Ambao wamekuja kumpa support ndugu yao Ringo Makiko kwenye hii siku ya kipendo kabisa. Tuko nao hapa, acha tuzungumze nayo mwalimu matatu.
Saidie miwani.
Brother, miwani.
Wewe miwani ya nini?
Nani ya nini tena brother?
Macho yanauma, taa nyingi mjomba.
Kwa hiyo unaomba miwani?
Taa.
Brother anaomba miwani bwana. Tuko na Mama Chituntu, subiri kwanza tuzungumze na Mama
Sasa taa zote.
Suti imekubaliana na miwani?
Chituntu. Sote
Sasa nakuwa kama bodyguard wa mke wangu. Na tuendelee.
tuanze na Mama Chituntu. Pongezi kwanza wifi yetu, umependeza by the way.
Asante sana.
Ukija kwenye haya matukio kama haya, nini ambacho unakikumbuka kwa upande wako?
Nakumbuka harusi.
Harusi yako ilikuwa ilifana na kipindi kile ulikuwa unaona kweli nitaweza kuishi naye kweli huyu kijana
Ah, nilijua nitaweza tu, kwa nini nishindwe? Kama mnavyomuona sasa.
na ukamweza handsome boy wetu.
Na ubaya gani?
Huyu si kakaangu, mimi namwaminia kwenye hilo swala, kakaangu yuko vizuri.
Maana Mama Chituntu katulia.
Na leo na kumbukumbu vizuri ni kwamba hii harusi tena kama siku 3 au wiki hivi, na wewe inasemekana ulikuwa unakataza leo bwana Mkojani asifike, na mmefika wote hapa leo, pengine umekuja kulinda zaidi.
Eh, asije peke yake Handsome Boy.
Kwa maana wewe unalinda mali yako. Mimi nakuaminia wifi yangu.
Mkojani ilikuwaje? Tupe neno kuhusiana na hilo.
Unajua mambo ya shughuli haya, unajua zamani wakati tunakuwa unaambiwa usitafute mke siku ya shughuli au usitafute mume siku ya shughuli. Kwa mke wangu tulikubaliana yeye asije nije mimi, kwa hiyo ikawa inaleta mvutano nyumbani, ndio maana uliona hiyo clip ya kwamba kama nikija kwenye shughuli nirudi saa 2. Sasa narudije kabla hata bwana harusi hajarudi. Kwa hiyo ndio all in all tumekuja wote, nashukuru Mungu tutakesha wote hapa. Haina lawama.
Sasa utani fulani ulikuwa una wivu sana, harusi ya wiki mmeenda Saudi, mnasafiri na bwana harusi.
Hii sasa ndio imempa shida sababu passport yana anabaki. Sababu tukitoka hapa kwa mujibu wa kamati ni kwamba tunaenda South Africa. Kwa hiyo yeye kwenye mambo ya passport na nini ndio inashughulikiwa, atabaki tu, hawezi kushindana na serikali.
Kwa maana hiyo huku huwezi kwenda.
Ana passport.
Hivi unakubaliana na hili? Mimi sikatai, huyu ni kakaangu, lakini unakubaliana nalo?
Ndio bene bene.
Bene bene.
Alipo
Anapoenda na
Ainipo.
si ndio?
kuaminia.
Wanamshusha.
Wanamshusha?
Bwana ndege anashusha, kwani kule ni mimi sasa. Ule hivi ni nyumbani, lakini passport mpaka sasa hivi tunavyoona hapa bwana Nagwa ana passport au sio bwana, na familia yake, lakini upande wa mke wangu passport hana. Passport kanitumia kidogo kile ambacho kinakaa kwenye mambo ya shule kile kidogo dogo. Hawezi kwenda huko.
Hawezi kutembea na passport kubwa.
Hawezi kwenda. Anatakiwa kubwa ya.
Sawa bwana.
Kwa hiyo wewe umebaki. Tumekuja au subiri waone.
Kabaki. Maana yeye kabaki na wewe umebaki.
Eh, yaani wakabaki.
Wote mmebaki nyumbani.
Labda uibe.
Tumpongeze ndugu yako Ringo, leo ameamua kuchukua ubavu wake wa kushoto, yupo naye leo ndo mambo ya party kama haya kusherehekea.
Sawa.
Pongezi zako kwake.
Mimi ni furahi na tuna furaha kubwa sisi kama familia, kama wasanii wenzake wa vichekesho Tanzania, kwa sababu kama wazazi wetu wangesubiria wawe matajiri wasingetuzaa sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuingia katika majukumu kama haya, wanakuambia mimi sina hela bwana, majukumu ni jambo zito, ada zimepanda, maisha gharama. Lakini sisi tulizaliwa katika familia maduni na mpaka tumefika hivi tunaweza kujitegemea. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha baraka, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua baraka zake ataziwekaje uweze kuishi wewe pamoja na watoto wako na familia yako.
Sema mwongee yote leo umependeza.
So mimi huyu hapa ni Mr. Popo ndo kafanya niwe hivi. Ndio nimegundua hakuna mtu mbaya duniani.
Naona upo na Nagwa hapa na mnahusiana naye kwenye harusi, mnafanya naye kazi kiasi gani?
Amekutana naye tusifanye naye kazi sasa hivi Nagwa, tumekutana.
Mmekutana tu, lakini mlishawahi kufanya kazi.
Tukagombana ndo hivyo hivyo tumeachana kibampani.
Sawa, lakini ni mshikaji wako.
Mbona mkuja pamoja?
Sijaja naye pamoja, sio mshikaji wangu.
Mmekutana hapa hapa.
Tumekutana hapa.
Sasa hapo nafanya nini? Uondoke sasa.
Sasa kwani interview ni ya nani?
Ondoka basi.
Sio niondoke?
Ya, ondoka.
Tulia kwanza. Hapa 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 hapa. Sasa unaondoka afu unamwacha Machituntu au unamwachia Nagwa?
Ama Chituntu namwachia Nagwa wakati kaja na mkewe, namwachiaje mamake?
Subiri kwanza.
Yeah.
Nagwa hatujawahi kumuona akioa wala hatujawahi kuona harusi yake. Unavyotuambia mkewe unatuweka kwenye dilema hapo.
Amekuja peke yake.
Mbona kama mnatuchanganya?
Basi kaja peke yake.
Amekuja na mkewe, amekuja peke yake.
Kwa mimi kaja peke yake.
Ndio. Kwa ondoka na macho.
Mama Chituntu anaondoka naye vipi wewe?
Ni mama yake huyo, hawezi kubeba.
Wewe ni babake, anaondoka naye vipi naye?
Mamangu, huyu ni mamangu jamani. Huyu ni mamangu
Subiri kwanza.
Unaondokaje peke yako?
Nagwa, rekebisha hii kauli ambayo brother ameiongea hapa.
Yeah.
Amesema kwamba wewe
Nimeropoka.
Ah, subiri kwanza.
umekuja na mkeo.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku anasema kaja peke yake. Which is which? Tuamini ipi kati ya hiyo?
Which is which how much, ila mimi niseme tu kabisa Alichokizungumza mjomba kakizungumza, lakini pia niko na mamangu. Yuko wapi? Sijui yuko wapi. Mwacheni jamani, msije amejificha, amepoa, si unajua ya kwa nimekuja peke yangu mjomba.
Ajificha? Anaogopa kamera. Ah, kwa ni kweli.
Wewe umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu.
Tuweke sawa.
Ya.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye, amekuja peke yake.
Ah, tufanye hivyo.
Tuende kwenye harusi, tuende kwenye harusi.
Ah, sawa.
Kuendelea kufanya, umekuja peke yako, labda na wewe uzungumze kwenye sanagu lini au unachukua ubavu?
Ya ubavu muda wote saa yote. Kiuni lazima ukamate jiko. Si unajua maisha bila kuwa na mtu inakuwa sio kweli. Lazima ukae na mtu anakuongoza bwana, hapa pazuri, hapa pabaya, hivyo ya.
Kwa upo naye lakini
Yaani sasa kwa umri huu akose mpenzi wewe vipi?
Mwanangu nasalimiana kuulizana.
Sasa umri huu na maana anakosa mpenzi huyu. Sema tu anaye na watoto anao.
Mpenzi ana ila hajaoa bado.
Na watoto nao.
Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe atakapoona kama Ringo hivi leo, unajua vitu vinakuwa surprise. Mimi ni mdomo ndio unaponzaga kichwa, nimeropoka. Ufanye umekuja bado.
Alafu muda na wakati mjomba, muda na wakati.
Sasa tusipigane basi.
Sasa ndo nakuuliza muda na wakati. Sasa hapo unakazongo una ondoka basi.
Bado. Haya, tufanye bado. Haya, usinipige basi. Siondoke.
Wao zimeni kamera zenu wanangu. Watu toeni basi. Watu toeni mic basi. Sasa ondoka basi.
wewe
Kabisa wote wanangu. Kwa muda wote, si unajua bado nipo sana, si unajua nyinyi tulieni, zimeni ngoma, si unajua hii kesi ya mjumbe machiziboti wangu, kwa zimeni ngoma, muda bado. Muda ukifika muda tunakisanua, kila mtu anakubali. Yeah.
Watu wengi wanaamini ndoa inafunga vijana wasifanye mambo mengi. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wako
Ndoa inafunga lakini inategemea. Yaani ndoa inafunga kwenye vipengele vyake. Kama kwa sababu unajua wasanii tuna changamoto. Unaweza kumpata mwanamke ambaye haelewi changamoto zake. Si unajua zile. Kwa hiyo changamoto hapo zinakuja kwamba yeye haelewi afu unaelewa. Kwa hiyo changamoto zinakuja kuanzia hapo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine kwenye hili ambalo amelifanya Ringo siku hii ya leo, kwa upande wako nini ambacho unajifunza kwenye mindset? Maana tunajua kila kinachotokea kwa washikaji, marafiki, tunajifunza kitu. Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu nimejifunza sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndo amekuja kuoa, huu wa 8 ujue.
Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Wewe ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kuchukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Basi karibu unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukasanua.
Ah?
Yeah.
Maana sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavua hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa. Kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Kujenga picha ya kumteka, kumtia begani, kwenda naye geto, shughuli ingeisha, saluti salala. Kwa muda wote, si unajua bado nipo sana, si unajua nyinyi tulieni, zimeni ngoma, si unajua hii kesi ya mjumbe machiziboti wangu, kwa zimeni ngoma, muda bado. Muda ukifika muda tunakisanua, kila mtu anakubali. Yeah.
Watu wengi wanaamini ndoa inafunga vijana wasifanye mambo mengi. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wako.
Ndoa inafunga lakini inategemea. Yaani ndoa inafunga kwenye vipengele vyake. Kama kwa sababu unajua wasanii tuna changamoto. Unaweza kumpata mwanamke ambaye haelewi changamoto zake. Si unajua zile. Kwa hiyo changamoto hapo zinakuja kwamba yeye haelewi afu unaelewa. Kwa hiyo changamoto zinakuja kuanzia hapo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine kwenye hili ambalo amelifanya Ringo siku hii ya leo, kwa upande wako nini ambacho unajifunza kwenye mindset? Maana tunajua kila kinachotokea kwa washikaji, marafiki, tunajifunza kitu. Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu nimejifunza sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndo amekuja kuoa, huu wa 8 ujue.
Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Wewe ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kuchukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Basi karibu unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukasanua.
Ah?
Yeah.
Maana sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavua hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara Ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa, kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Kujenga picha ya kumteka, kumtia begani, kwenda naye geto, shughuli ingeisha saluti salala.